Hello. Mimi kitu ambacho kimenifanya mpaka nifike hapa, mimi namba moja ni king'ang'anizi. Yaani nikipenda kitu changu hutaki kukikatiza tamaa. Yaani hutaki kukatiza mbele yangu kwanza. Cha pili, mimi watu ambao walikuwa wananisema ndo alinifanya nifike hapa, kwa sababu mimi babangu ni Mkurya, ana wanawake watatu. Mamangu mkubwa ana watoto 11, sisi tuko 4, na mamangu mwingine ana watoto 9. Sasa hiyo timu unaweza ukaimagine. Babangu alikuwa na hela sana, lakini kwa sababu mamangu katika stori yake nikaona jinsi gani aliolewa akiwa mdogo, kwa sababu alikuwa yatima, aliolewa kwa sababu tu hana jinsi. Sasa na mimi katika ukuaji wangu nilikuwa na ndoto zangu, nilikuwa nasema mimi nitakuja kuolewa na mwanaume ninayempenda, sitaolewa kwa sababu tu ana kitu fulani. Cha pili, dada zangu mimi, dadangu mkubwa mimi nalingana na mtoto wake wa pili. Kwa wakati tunakuwa nilikuwa naona, yani ulishawahi kukaa kwenye familia ambao ukianika soksi zako, yani ukichokozana na mtu zimechanwa, yani daftari zako hazipo, yani kuna vitu tu yani vya ukewenza viko hapa. Nikasema mimi hata wanaume waishe, siwezi kuolewa ukewenza. Sasa nikagundua babangu akawa ananiambia, Mary, katika watoto unaowalea hakikisha unaolewa ukiwa na hela, kwa sababu mwanangu hutaweza kukaa bila hela. Sasa dadangu mmoja anaitwa Gati, alikuwa yani ni mtu fulani, sio alikuwa ananionaje. Sasa mimi nilikuwa nasema nitakuja kuwa na hela, yani mpaka watoto wananiheshimu wenyewe. Yaani unatakiwa tu niheshimu, sio lazima. Hello. Lakini kitu kingine ambacho kilifanya nifike hapo, mimi nimesoma Mwanza, nikasoma St. Mark's, nikafaulu kwenda St. Matthew, ada ikakosa. Kwa tunasoma watoto wakishua kwenye ile shule, babangu akaachishwa kazi mgodini. Sasa niliwaona family friend ambao walikuwa na uwezo wa kunisaidia mimi nisome, lakini walikataa. Nikasema madam tu Kiingereza kikupeleki kokote, pesa inaweza kupeleka popote, nitahakikisha hao watu walioenda kusoma, yani tu wanatakiwa wanaongea Kiingereza, afu mimi nimetulia kwa sababu nina hela. Yani nilikuwa nafanya kazi. Kwa bahati mbaya nilipelekwa kwa mjomba wangu Kawe. Watoto wake walikuwa wanaenda shule, mimi nilikuwa nabaki nyumbani. Mwenyezi Mungu ananiona. Nilikuwa nikikaa na mjomba wangu anasema, baba yako alikuwaga na hela wewe, tulikuwa tukifika kwenu tunachinjiwa mbuzi, tunakula nini, vile vitu vilikuwa vinaniumiza mpaka nashindwa kula. Nilikuwa naangalia watoto wake nasema, yani hawa jamani, kuna siku tu nitarudisha ile heshima. Nikuhakikishie mimi nilianza na mtaji wa 110,000 nikiwa nachukua sabuni napeleka Kariakoo. Nilikuwa napeleka Kariakoo nauza kuanzia saa 9 mpaka saa 12. Yaani nilihakikisha wale watu wote ambao walikuwa wanatudharau, especially kumdharau mama yangu, kwa sababu hatukuwa na mtoto wa kiume mkubwa. Najua Wakurya mnajua mila zao. Yaani ukiona watoto wa kike wapo tu wanawaangalia. Nilisema nitaleta heshima kwenye hii familia. Yaani mpaka tu watulie. Yaani nikwambie wapo wananiheshimu kuliko kitu chochote. Hello? Yaani wewe uliyekaa kwenye hicho kiti, kitu kimoja tu natakiwa kukijua, kuwa na ndoto, malengo, alafu badilisha marafiki. Yaani ukiona rafiki anayewazawaza kulialia shida, naomba umwache mara moja. Alafu kamata mtu anayekwambia inawezekana. Yaani fanya kazi kama hutofanya tena. Ukiona mtu amekwambia fulani huwezi, huna sababu ya kugombana naye. Yaani tafuta tu hela. Alafu anakuja kukwambia una bahati. Hello? Dili na watu waliofanikiwa. Alafu tafute ndoto yako moja ambayo yani ukiamka ukiangalia unaona usipoitimiza umekufa. Nikuhakikishie pesa ipo ukiitafuta, heshima ipo, huhitaji kuitafuta. Yani inatakiwa tuije, yani tu natakiwa heshimiwe. Sio, unaelewa vizuri eh? Unaweza kuwa na Kiingereza huna pesa. Tufanye kazi kwa bidii, uza machungwa, mvua nyesha, fanya nini, jipe miaka hii. Hey, yani jamani, nyie acheni tu, ni vitu ni vingi.
Jamani, naomba tumuongezee makofi.